Kwamba tuna jambo hili sasa limeanza rasmi.
Hivyo basi ikifika saa 2:30 tunaomba abiria wote waingie ndani ya treni.
Maana yake inawezekana watu wa Morogoro walikuwa naiona kama ni jambo la majaribio, sasa waijue kwamba ni jambo rasmi.
Asanteni sana.
Nimeongea na watu wa TRC na hiyo ndio kampeni ambayo tunaanza nao sasa. Lakini hata hawa waliokuja leo asubuhi, umeona treni nzima imejaa. Hawa wenyewe ni matangazo kwamba wamekuja na wanarudi. Kwa hiyo na wana Morogoro nao waanze kuiona hii kama alternative. Ni tuna hamu kubwa ya usafiri huu kuendelea mpaka Dodoma kwa sababu tuna kituo kikuu Kilosa ambacho kwa makusudi kabisa kwetu ni kituo cha utalii. Kwa sababu ukitua Kilosa unaingia Mikumi, unaingia Udzungwa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumedesignate ile na tuna campaign, tumeshaanza kazi na watu wa TANROADS na watu wa TARURA wa kunyoosha barabara yetu kutoka Kilosa kuingia ndani ya mbuga za Mikumi. Tuna mambo mengi tunayafikiria, lakini kwa upande wa uzalishaji pia si zaidi sana kama uzalishaji, lakini kwa sababu tuna terminal ya mizigo upande wa pili hapo. Kwa hiyo sisi tunaiona hii kama sehemu ambayo wafanyabiashara watakuja.
Tuko na nyinyi hapa kwa kuzungumza nanyi kwa ufupi sana. La kwanza, hii ni jambo la kwanza na la kihistoria katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika na Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, huwa hatunaga desturi ya kusherehekea ushindi. Kama huko nyuma hatukuwa tunasherehekea ushindi, safari hii lazima tusherehekee ushindi, lakini tukiambatanisha na kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye mbeba maono. Leo ninapozungumza na nyie kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Lot 1 tumeshaanza rasmi safari za kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na lot 2 tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi ujao wa Julai 2024. Na lot 3 tayari mkandarasi yuko site, lot 5, lot 4, lot 5, lot 6 mpaka lot 7, kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka mpaka Mwanza, na Dar es Salaam mpaka Kigoma, Dar es Salaam kutoka Uvinza mpaka Msongati.
Kwamba tumeanza rasmi leo safari. Kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wasafiri wetu wa asubuhi kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na najua kuna baadhi walishakata tiketi. Kuna utaratibu wake, ndio maana naambiwa wakae na zile tiketi watakuwa refunded. Lakini ni katika sehemu ya furaha kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo kubwa katika taifa letu, na tuna haki sisi kama Watanzania, nikiangalia wengi hapa ni vijana vijana, kujivunia kwamba mambo haya inawezekana ukayaona tu katika ni ya kawaida, lakini si mambo ambayo yanatokea katika nchi zingine. Tumekuja na behewa 14. Mabehewa 14, 13 ni ya economy na matatu ni ya biashara, business. Yeah. 600 kuelekea 700.